Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haytha qala inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala aidan ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ibadallah, Allah akiweka taufiki yake leo, nimeonelea nizungumze kitu muhimu miongoni mwa vitu muhimu sana ndani ya mwezi huu. Lakini ndugu zangu katika iman, kwanza niombe muwe watulivu, ili mradi kile kitakachozungumzwa kiwe ni kitu ambacho kimetoa faida, alafu ile faida mtu akifanyia kazi ipatishe au itoe matokeo mazuri kati ya mzungumzaji na msikilizaji. Tumeanza na wasia tukasema, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, na wausieni kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani malengo Allah tabaraka wa taala ya kumuumba mwanadamu ni ucha Mungu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mkiwa katika mila ya Uislamu, isipokuwa mkiwa ni wanyenyekevu. Leo itakuwa vyema tukazungumza, tukazigusa kidogo ayamu al-ashr, masiku 10 muhimu sana ambayo anifa tutayaingia, masiku ambayo kama mtu atakuwa amejikita katika ibada ya Allah tabaraka wa taala atakuwa amepata kheri kubwa, atakuwa amelipwa ujira mkubwa na Allah tabaraka wa taala. Kitu kikubwa kinachowaangamiza ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kila kitu ambacho waelezwa na mashekhe hukidharau na kuacha kukifanyia kazi, pamoja kwamba yule ambaye anaambiwa ubora na fadla ya hiko kitu na ubora wa hiko kitu ana uwezo nacho, pengine hiko kitu si cha kutumia pesa wala nguvu za mikono, Lakini kwa uvivu wa kufanya ibada mtu anaacha, ndugu zangu katika imani. Lakini ushajiuliza mipango yako kwa nini haiendi? Yawezekana unadharau ibada za Allah tabaraka wa taala, na yeye anadharau mipango yako. Sasa masiku 10 haya Allah tabaraka wa taala utakuta katika Qur'ani sehemu nyingi alikuwa anaanza anapotaka kutaja ubora wa masiku, alikuwa anaanza kutumia kiapo, ndugu zangu katika imani. Ukirudi katika Suratul Fajr, Allah tabaraka wa taala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, asema wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr wal layli idha yasir. Allah tabaraka wa taala ameanza kiapo cha kuiapia alfajiri. Anaanza sasa kutuonesha umuhimu wa kuchunga nyakati, ndugu zangu katika imani, na tutaeleza umuhimu wa kuchunga muda. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema wal asr, kawapia muda wala asiri. Asema wal asr innal insana lafi khusr. Allah tabaraka wa taala kawapia muda wa alasiri. Anasema mwanadamu kwa hakika yupo katika hasara. Wana falsafa wakaizungumza hasara aliyokuwa nayo mwanadamu, wakasema ni hasara ya kutochunga muda katika mambo yake. Bwana Mtume katika hadithi asema mambo mawili mtu kapunjwa, siha na faragha, muda na afya. Kwa hiyo kumbe hata Mtume alikuwa anaona umuhimu wa muda. Allah katika wal asr kaeleza elimu ya muda, lakini katika walfajir kaapia muda. Kabla hatujaizigusa siku 10 ashru Dhilhijja, tuangalie umuhimu wa kuchunga muda kwanza, ili mradi tuzichunge hizi siku 10 pamoja, zina muda mchache, utoke umepata natijatan hasanatan, umepata matokeo mazuri, ndugu yangu katika imani. Aliposema wal asr innal insana lafi khusr, na uwapia muda wa alasiri, mwanadamu kwa hakika yupo katika hasara katika elimu ya muda. Mwenyezi Mungu muda kaugawa kwa mwanadamu katika vipindi aina tatu. Mwanadamu ana vipindi aina tatu katika umri wake. Anaanza kuzaliwa, umri anakuwa mdogo mwanadamu anapozaliwa, muda anaishi, anakuja, anabadilika, anakuwa katika umri wa ujana, anakuja anakuwa katika umri wa uzee. Lakini katika nyakati za masiku kuna usiku na kuna mchana, muda. Tuko pamoja eh? Tuseme kuna asubuhi, kuna mchana na kuna usiku. Mwanadamu asipoelewa elimu ya muda, yawezekana mpaka katika biashara akafeli kwa kutoelewa taaluma, kwa kutoelewa elimu ya muda. Na mara nyingi mtu asipokuwa na elimu ya kitu hufeli na kitu hiko hurudishiwa mwenyewe. Bwana Mtume anasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Na la si Bwana Mtume, kauli hii ipo katika matni Zubad. Asema wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Unapoelewa elimu ya muda kwa wewe mfanyabiashara, itakufanya biashara yako uifanye muda husika. Leo hii kwa kutoelewa elimu ya muda, Alionekana mama mpika vitumbua au mama mpika chapati. Muda wa asubuhi, elimu inatwambia ni muda wa nini? Wanaita breakfast, si ndio? Ni muda wa chai, ni muda wa maziwa, ni muda wa vitafunwa kama vile bagia na chapati na supu. Yeye kaonekana yule mama anashika mwiko mkubwa, anajitutumua, anasonga ugari, anaweka ugari kwa wambili, anauza ugari muda wa asubuhi. Usipouza usije ukasema kuna mkono wa mtu, Allah tabaraka wa taala ananionea. Wal asr innal insana lafi khusr. Kumbe wewe mwenyewe haujaelewa vizuri matumizi sahihi ya muda, ndugu yangu katika imani. Kwa sababu gani? Asubuhi muda wa chai, asubuhi muda wa kuuza vitafunwa. Wewe asubuhi umesonga ugali mkubwa na samaki sato, unakwenda kumuuzia mtu. Mtanisamehe Wasukuma kama mpo hapa, hatupo Usukumani ndugu zangu katika imani, ni mifano tu, mifano hai. Hatupo Morogoro kwa Waruguru, tuko pamoja, kwamba mtu kapiga dongo lake asubuhi aenda shamba. Asubuhi ni muda wa vitafunwa. Kwa hiyo ukifanya ukendana na muda wal asr, innal insana la fi khusr, mwanadamu yupo katika hasara katika elimu ya muda. Atauza asubuhi, atauza supu na chapati, atauza, atafanya biashara, lakini mchana unakwenda kuchukua togwa lako na bagia zako, unakwenda kukaa, wasema nafanya biashara. Mchana ni muda wa ugali, shekhe. Kwa hiyo mwanadamu anafeli katika kuelewa elimu ya nini? Ya muda. Mwanadamu katika kutoelewa elimu ya muda ameyakosa malezi baba kwa mtoto. Mtoto ameshafika umri wa fikra zake kuziendesha yeye mwenyewe, ndo anataka amfunze tabia. Wal asr innal insana lafi khusr. Hasa mwanadamu akielewa elimu ya muda ataivuta hadithi ya Mtume, neema mbili mwanadamu kanyimwa, siha na faragha, afya njema na muda. Utatumia vizuri muda wako. Katika hadithi nyingine anasema mambo matano ambayo aliyataja hayo anatakiwa afanyie umuhimu kabla hayajakukuta mambo matano, akautaja muda, ndugu yangu katika imani. Aliposema Allah tabaraka wa taala, wal fajr wa layalin ashr, Al-Sheikh Muhammad Al-Imam Muhammad Ali Sabun katika tafsiri yake akieleza yale masiku 10, kwanza Allah kuwapia muda wa alfajiri, pia vile vile alionesha elimu ya muda. Tena kuna ilmu kabisa imetengwa inaitwa ilmu almiqat, elimu ambayo yazungumzia mambo ya muda tu, jinsi gani muda ulivyokuwa na umuhimu. Allah kaanza na kiapo, kauelezea muda, alafu akataja masiku 10 ambayo yana umuhimu sana. Tukiangalia katika tafsiri ya al-Imam Muhammad Ali Sabuni, yeye anasema haya masiku 10 aliyoyapia Allah, wa hiya al-ashru min Dhilhijja allati, ni masiku ambayo yuqbilu fiha almu'minuna ala rabbihim, wanaelekea katika siku hizo waumini kwa Mola wao, liadai manasikil haji, kwa ajili ya kutekeleza ibada za nini? Za hija, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kila kitakachofanywa masiku 10 haya, lengo nini? Liadai manasiki alhaji. Usiangalie tu labda funga tu katika mwezi huu, basi hata ile kumpa sadaka ndugu yako katika iman ni katika nini? Manasiki alhaji. Kusema vizuri na ndugu yako ni katika nini? Manasiki alhaji. Kuchunga muda kama alivyosema Allah, wal asri innal insana lafi khusri. Kuchunga muda, ukaelewa vizuri muda, ukaenda na time, ibada zako ukazifanya kwa muda.
Basi Allah tabaraka anasema ni katika manasiki alhaji. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema siku moja, kuna maneno aliyasema. Alisema ma min ayamin, hakuna siku yoyote katika masiku, alamalu salihu fiha, matendo mema katika masiku hayo, ahabu ila Allahi ta'ala hadhihi alayam, yanapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya. Anakusudia ayamu ashri min Dhilhijja, masiku 10 ya mwezi huu ambao watu wanakwenda kujikita ndani ya Makka kufanya ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu kwa yule mwenye uwezo. Masahaba wakasema, unasema hakuna ibada iliyokuwa ina nguvu kuliko hiyo? Wakauliza masahaba radhiyallahu anhum, wakauliza qalu walal jihadu fi sabilillah, wataka utuambie hata jihadi haifui dafu, hata jihadi haiingii ndani kwa masiku hayo? Mtume akasema naam. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah illa, akaleta istithnau, illa, isipokuwa, akamzungumza mtu akasema illa, isipokuwa rajulun, mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika, mwamba katoka yeye na nafsi yake akakusanya mali zake zote akatoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huyu tu ndo kidogo atashindwa kwa masiku haya. Sasa angalia uzito huo. Ina maana we talibul ilmi ambaye umekusanya virago vyako huko, umekusanya mali zako ukaja kusoma, upo katika jihadi, huyu atakuwa akufikii. Lakini ibada zingine zote, vitu vingine vyote havimfikii mtu ambaye afanya ibada ndani ya masiku haya 10. Basi pamoja na kelele zote hizi, unaweza ukakuta hizi siku 10 mpaka zinakwisha fyu. Waswahili wanasema fyu, zinakwisha fyu. Mtu hata siku moja shekhe kutenga kwa ajili ya kufunga, mtu hata siku moja kutenga kwa ajili ya kufanya ibada ya qiyamul laili. Katika kitabu cha Durratun Nasihina, mwanachuoni wa karne ya 3, ukiacha hadithi hiyo ambayo alieleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye asema ma min ayamin ahabbu ila Allahi an yu'bada fiha min ashri dhilhijja, hakuna ibada iliyokuwa bora hakuna ibada katika masiku iliyokuwa bora kuliko ibada ambayo inafanywa, ambayo aabudiwa Mwenyezi Mungu kuliko haya masiku ya ashru dhilhijja. Akasema ya adilu saumu kulli yawmin minha siyamu sanati, siku moja inalingana na mtu anayefunga mwaka mzima. Yaani umefunga siku moja tu katika hizi siku 10, inalingana ile siku moja na mtu ambaye amefunga siku mzima. Kwa hiyo ukifunga siku 10 moja kwa mwaka inakuwa miaka mingapi? Miaka 10 she, miaka 10. Hasa ibada hii shekhe ni ibada ya kuacha kwa unavyoona wewe? Si ibada ya kuacha ndugu zangu katika imani. Ofa hiyo ni ofa ambayo wanachuoni watueleza ndugu zangu katika imani. Lakini akasema wa qiyamu kulli laila, na kusimama kila usiku katika haya masiku 10, anasema yanalingana na qiyamu lailatul qadri, yanalingana kisimamo kimoja na kisimamo cha mtu amesimama lailatul qadri. Mtu kasimama lailatul qadri. Unajua ndugu yangu katika imani, fadla za lailatul qadri na umuhimu wake ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunaelezana umuhimu wa muda, tunaelezana umuhimu wa kufanya ibada, wa kukithirisha ibada katika hizi siku 10 ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa vitu muhimu ambavyo vitakufanya wewe ndani ya siku 10 hizi utengeneze malipo makubwa zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kujitolea Na sisi tuliandaa mada ya kujitolea, ahamiyatu tasadduqi, umuhimu wa kujitolea. Ina maana katika masiku 10 haya fadhila zake, ubora wake, malipo yake yatakuwa zaidi kwa mtu ambaye atakuwa amefanya kazi. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia neno sadaka ambalo ndani ya mwezi huu kama mtu atakuwa ametoa, malipo yake yatakuwa makubwa zaidi. Tuangalie neno lenyewe sadaka, lina herufi nne. Neno sadaka lina herufi nne. Herufi ya kwanza ni sadun, herufi ya pili ni dalun, herufi ya tatu ni kafun, na herufi ya nne ni haun. Kila herufi moja katika neno hilo sadaka lina maana yake ambayo wanachuoni wametueleza. Herufi ya kwanza ambayo ni swadun, angalia anayetoa sadaka, tasunu sahibaha min makarihi dunya wal akhirah. Unapotoa sadaka, ile herufi swadi ya sadaka yasema inamlinda, inampa hifadhi yule anayetoa sadaka kutokana na mambo yote yanayokera ya duniani na akhera. Kwa maana kule kuna nyoka kule kabrini, si ndio eh? Basi ile sadaka inakwenda kuziwia. Kwa maana hapa duniani kuna matatizo mbalimbali. Mtu aweza ukapewa kesi ambayo haujafanya na ukafungwa, lakini sadaka inakwenda kuweka mani, kizuizi. Ndugu yangu katika imani, waweza ukaona una kesi kubwa, lakini ile kesi imepeperuka peperuka tu, mara amekusamehe, hujui sababu ni nini, lakini kumbe ni ile sadaka ambayo wewe ulikuwa unaitoa. Hiyo sadaka katika haya masiku 10 itakuwa inakukinga zaidi, ndugu yangu katika imani. Herufi ya pili ni dalun, sadaqa, ambayo tadulluhu tariqa najat. Hii dali inafidisha kwamba ile dali inamjulisha mtu anayetoa sadaka njia ya kufaulu. Unaona kabisa, na ukiwachunguza watu wenye sifa ya kutoa wanajua kabisa kile wanachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa na malipo yake ni pepo, ndugu zangu katika imani, na ndo kitu bora kuliko vitu vyote, ndugu zangu katika imani. Lakini kuna herufi ya tatu ambayo ni kafun, maana yake inasema tukaribuhu ila rabbihi azza wa jalla. Herufi hii inamaanisha yule anayetoa sadaka humkaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, anayetoa anakuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana kwa kuwa anajiona hayupo karibu na Allah, kwa kuwa hakutoa duniani, pale atakapofikishwa tu katika mwanandani, cha kwanza atakachosema atamwambia ile, inasemaje ile, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Mbona akusema nikajenge? Mbona akusema nikamfanyie wema mama? Mbona akusema kadha kadha? Wema uko mwingi, lakini akifikishwa katika mwanandani, cha kwanza atasema fayaqula rabbi, atasema e Mola wangu, natamani unirudishe, laali atasaddaq, ili na mimi nikatoe sadaka, fa asaddaqa, nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, na niwe katika watu wema. Kumbe sadaka ndo chanzo cha kumfikisha mtu katika nini? Katika wema. Tutakuja kujua kwa nini watu hawatoi. Shida si kwamba watu hawataki kutoa, ila ni vitu viwili: elimu ya kutoa, kuelimisha watu faida zinazopatikana katika utoaji, na mashehe magumashi magumashi walioyafanya hapa kati, watu wakapigwa sana pesa zao. Kwa hiyo wanaona nikikitoa hiki Bwana Junja atakwenda kula na wake zake nyumbani kwake, atanunua sato mkubwa na mpunga mkubwa, hela ile itakuwa haifiki. Inna lillahi wa inna ilaiha rajiun. Ndugu zangu katika imani, herufi ya nne ambayo ni haun, herufi hii tahdihi ila al-a'mali salihat, maana yake ya muongoza mtu kufanya matendo Yaliyokuwa mema. Ndugu zangu katika imani, tutakuja taeleza katika hutuba ya pili nini faida ya sadaka na umuhimu wa masiku haya 10, ndugu zangu katika imani. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati wal qabul. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, amma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum maratan thaniya bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Faqad faza almuttaquna haytha haythu qala inna lilmuttaqina mafaza. Ibadallah, ndugu zangu, ili tufikie uchamungu inatakiwa tukielezwa umuhimu wa uchamungu au tumeelezwa faida fulani ambayo inaonesha umuhimu wa hiko kitu na kitakufikisha katika uchamungu, basi hiko kitu unatakiwa ukikimbilie kwa miguu miwili. Kama ikiwezekana kutumia pesa, tumia pesa zako ili mradi upate faida ambayo itakayokuwa ni sababu ya kuingia wewe janna. Ndugu yangu katika imani, tupo katika masiku 10 au kama leo nafikiri kama sio mwezi 28, 27, basi bado masiku kama mawili matatu hivi tuingie katika siku muhimu sana ambazo tunazieleza. Ndugu yangu, funga mkanda kwa ajili ya kuzifunga hizo siku 10, lakini fanya ibada mbalimbali. Tulieleza hadithi ambayo inaonesha umuhimu wa kufunga siku hizo, na irudia tena, labda kuna mtu alichelewa katika hutuba ya kwanza. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisikika siku moja akisema, anasema ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabu ila Allahi ta'ala min hadhihi al-ayyam. Asema hakuna siku bora katika masiku kuliko haya masiku 10 ya nini? Ya ashru Dhilhijja. Masahaba wakasema walal jihadu fi sabilillah, ina maana masiku haya yana ubora kuliko jihadi. Nyinyi wenyewe mnajua jihadi, watu wamekatana vichwa, watu wameuana mpaka umefika Uislamu hapa, lakini haya masiku hayafikii umuhimu wa hilo jambo alilolisema Mtume la kufunga siku hizi 10. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, wala mtu kapigana vijihadi ikakatwa kichwa kani hawezi akamfikia ubora huyu mtu ambaye siku 10 hizi kaziona bora na kafanya matendo bora. Akasema illa, isipokuwa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bidhalika, isipokuwa mtu ambaye akaamua ajitoe yeye na nafsi yake akakusanya mali zake zote akaziangamiza kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ofa kama hii mwanadamu unaweza ukakuta anaiacha, ndugu yangu katika imani. Hivi we ambaye unaacha haya mambo una asilimia ngapi kwamba matendo yako ulioyafanya khalas ila Allah? Kwa sababu kinachotufelisha sisi Waislamu wa sasa hivi, kila mtu kashajitengenezea pepo yake mwenyewe. Yaani kwa matendo anayoyafanya, hata umwambie hadithi, hata umletee aya, madamu kwamba yeye anajiona mimi nasali khamsu salawat, mimi nafanya hivi, ajiona tayari kashafanikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ukiwa hivyo, ukifikia daraja hilo, kwanza jijue tayari umefika daraja la kibri, alafu ala tara Anna al-insana la yakfur bil maasiya walakin yakfur biistikhfafiha. Msemo ambao ninausema sana, yani mtu aweza ukampa mpaka aya, bwana we, Mwenyezi Mungu amfananisha mtu anayesengenya na mla nyama, akitoka tu kwanza kusengenya wewe. Ndio nini sasa? Kila siku azungumza watu wanaosengenya, hajijui kama anasengenya. Kila siku azungumza watu wanaosengenya. Sisi lazima tuseme, hata kama sisi tuna mapungufu, hata kama, kwa sababu ndugu zangu katika imani ipo hivi, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndo mtu ambaye tunasema yeye kaka, yani tunasema yeye ametolewa nini? Ametolewa nyongo, sio eh? Na ndo mtu ambaye Allah tabaraka wa taala asamahu mina, alimhifadhi tokea udogo wake min a'mali aljahiliya, lakini dawa yake aliyoifanya yote, kuna vidume vilikuwa kila akisema vya mara aina sahiran minka, hatujawahi kumuona mtu mchawi duniani ulimwenguni kuliko wewe. Ishara kwamba na yeye alikuwa aonekana si chochote si lolote. Mwanadamu yoyote yule, wewe unaoniangalia mimi ninaosema hapa, yoyote yule, yani katika maisha yake hasalimiki, hasalimiki na ndimi za watu. Ukitaka usalimike na ndimi za watu, hata wewe ambaye unawasema watu, watu wanakusema pia vile vile. Ukitaka usalimike na watu, tengeneza dunia yako, kaishi peke yako, tengeneza ulimwengu wako, alafu weka mapambo yako mazuri, vitanda vyako vya barafu, shekhe, weka ishi, ndio utasalimika na hayo. Kinyume chake, tufanye ibada za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, haya masiku 10 yana ubora mkubwa ndugu zangu katika imani. Hasa katika ahmiyatu tasadduqi, umuhimu wa kutoa sadaka. Wanachuoni wanasema akiwemo Abdurrahmani As-Safuri Ash-Shafi'i fi kitabihi Nuzhatul Majalisi wa Muntakhabin Nafaisi, ye alisema kalimatu sadaqa minas sidqi, neno hili sadaka lenyewe linatokana na neno la kitu ukweli. Yani mtu yoyote anayetoa sadaka anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ni mkweli, natarajia thawabu kwa hiki ninachokitoa. Tuchukue mfano, kwa mfano kama mwanafunzi anaposoma kwa mwalimu akaamua atoe sadaka ya malipo ya ada kwa mwalimu, ile ada inamthibitishia, yamthibitishia nani? Yamthibitishia Allah na inamthibitishia yule mwalimu kwamba kweli mimi nataka nini? Nataka kusoma. Sasa hii usipoitoa wewe, dhima sio dhima, eh? Mpaka ulazimishwe shekhe. Na matata, unamwona mwalimu ana matata, mwalimu ana matata yule, atajahada kila siku, atajahada kila siku. Subhanallah. Wa kwanza kutaja ada ni Allah tabaraka wa taala, falsafatul Quran, na kurudisha katika falsafa ya Quran. Nabii Allahi Adam alipowafundisha malaika, si ndio eh? Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu, mwanadamu akaambiwa ambiuhum biasma'i haula. Alifanya kazi ya ualimu akawafundisha malaika, malipo yake ilikuwa nini? Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, Mwenyezi Mungu ndo anawaamrisha malaika wamlipe. Malipo yake ya elimu ilikuwa ni sajida, kwa sababu kipindi kile mfumo pesa haujafanyaje? Hujafika mwenye, haujafanyaje? Hujafika. Wanaambiwa wamsujudie. Katika wale wanafunzi kulikuwepo na mwanafunzi mmoja kibiri, Ibilisi. Hata wewe ukifundisha ujue kuna wanafunzi wengine mangadu. Akagoma, aba wastakbara, kataa kutoa ada yake, akafukuzwa chuo kwa ajili tu kagoma kutoa nini? Ada. Wewe ukikumbushwa ada, umeona mwalimu mng'oro, ana kelele, anafanya hivyo, anafanya hivi. Sisi watadai ada zetu, kasirika, fanya vyovyote vile, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutoa sadaka. Unapotoa asadaqatu minasidqi, sadaka yafidisha kitu ukweli wa ile nia yako, ndugu yangu katika imani. Bwana Mtume katika hadithi asema as-sadaqa Tutfiul khatia, sadaka unazozitoa zinazibaziba makosa, ndugu yangu katika imani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an arba'ati khulafa'il kiram humatil islam amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum turhamun. Wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Alhamdulillahi ala tamam wal kamal. Aqimis salata wa addu salatakum wa antum muqinuna bil qabul wal ijaba. Aqbala Allahu ibadatakum.